Na viongozi wengine wote ambao mmejumuika na sisi leo, ambao mmetajwa katika orodha ya protokali ambayo imetajwa na mtendaji mkuu wa mahakama. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, kutujalia afya njema na hata kutuwezesha kukutanika hapa katika viwanja vya Mwalimu Nyerere kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa maadhimisho ya wiki ya utoaji wa elimu ya sheria nchini. Kwa namna ya pekee napenda kukushukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukubali kushiriki na kuwa mgeni rasmi kwenye matembezi na pia kuyazindua rasmi maadhimisho ya wiki ya sheria mwaka huu wa 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, utaratibu huu wa siku ya sheria kutanguliwa na wiki ya sheria iliyosheheni maonesho na elimu ya sheria kwa umma inayofanywa na mahakama pamoja na wadau ambao umewaona ni utaratibu ambao tuliuanza tangu mwaka 1996. Ni utaratibu ambao hutujumuisha pamoja na kutuwezesha kutoa elimu na huduma za sheria kwa wananchi bila malipo yoyote. Huduma zitolewazo katika maonesho ni sawa kabisa na huduma zinazotolewa pindi ambapo wananchi wanapofika mahakamani au wanapofika katika taasisi ambazo zinaonyesha. Ninaweza kusema kwamba utaratibu huu wa leo ni kama vile unatembelea supermarket, unakuta bidhaa na unakuta watu wanauza hizo bidhaa na unakutana na watu vile vile ambao wanaeleza bidhaa ambazo wanaziuza. Kwa hiyo huu ni utaratibu tunaona ni mzuri sana tuweze kufanya kila mwaka kabla ya kuanza shughuli za kimahakama. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya ni mwanzo wa shughuli za mahakama kwa mwaka huu. Na kwa mwaka huu wa 2021 wiki ya sheria inaanza leo na kilele chake kitakuwa tarehe 1 Februari mwaka huu, na mgeni rasmi siku hiyo tunamtarajia kuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyo kawaida katika wiki hii tunaandaa maudhui ambayo yanatumika kama kioo katika mwaka mzima ambao tutakuwa tukifanya kazi za kisheria. Sasa maudhui ya mwaka huu ni miaka 100 ya Mahakama Kuu, mchango wa mahakama katika kujenga nchi inayozingatia uhuru, haki, udugu, amani na ustawi wa wananchi, kuanzia mwaka 1921 wakati Mahakama Kuu ilivyoanza shughuli zake hadi mwaka huu wa 2021. Hayo ndio maudhui. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kukukaribisha ili upate kutoa nasaha zako, naomba kwa ufupi kabisa niendelee kusisitiza umuhimu wa dhana ya upatikanaji wa haki au kwa Kiingereza access to justice. Hii ni dhana ambayo ni pana zaidi ya kuwa na majengo ya mahakama au kuwa na msaada wa kisheria peke yake. Upatikanaji wa haki unategemea sana mwananchi kupata taarifa kamilifu kuliko haki zake mbalimbali. Kwa hiyo information au taarifa ni silaha muhimu sana ili mwananchi aweze kufikia zile haki. Kwa hiyo tunasisitiza sana wananchi watakapotembelea mabanda wahakikishe wanapata taarifa mbalimbali kwa namna gani haki zao zinaweza kulindwa na vile vile kuzipata. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania na dunia ya sasa tuko katika robo ya kwanza ya karne ya 21. Ni dunia inayosukumwa na mapinduzi makubwa ya teknolojia ya habari na mawasiliano na vile vile mapinduzi ya nne ya viwanda au fourth industrial revolution. Mapinduzi haya ya viwanda na tehama yanasisitiza sana ufanisi na uwazi.
Katika shughuli za utoaji wa haki. Uwazi na ufanisi ni jambo ambalo ni muhimu sana katika utoaji haki. Mahakama ya Tanzania na wadau wake katika mfumo wa utoaji haki ni vizuri watumie mifumo ambayo itarahisisha uwazi na itarahisisha utoaji wa taarifa. Hapa ningependa kugusia mchango wa Mkongo wa Taifa na dhana ya serikali mtandao ambao umeanza kwa miaka kadhaa, ambao lengo ni kutoa huduma kwa haraka na kutoa taarifa kwa haraka. Sisi ambao tuko katika mtandao wa haki, lazima na sisi tujenge mtandao wa taarifa ambao utawasaidia wananchi waweze kupata taarifa muhimu ili waweze kufikia haki zao. Ninaomba wananchi watakaohudhuria maonesho ya mwaka huu wasiridhike na maboresho yaliyopo, waendelee kudai maboresho zaidi yatakayolenga kuwawezesha kupata haki, kwa sababu serikali, mahakama na bunge ni mali ya wananchi. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutoa taarifa ili wananchi waweze kufikia haki ambazo wanazitafuta. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote watembelee tovuti ya mahakama. Ina taarifa nyingi sana. Katika karne ya 21 ni karne ambayo ina taarifa nyingi sana. Huwezi kupata taarifa zote kwa kutegemea vyombo vya habari peke yake. Inabidi kila mtu afanye juhudi za kutafuta taarifa yeye mwenyewe kabla ya kuuliza mtu mwingine. Kwa bahati nzuri, tovuti ya mahakama imesheheni taarifa, inaweza kujibu maswali yenu mengi sana ambayo pengine hamwezi kupata majibu mkikutana na watumishi ana kwa ana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nigusie ukweli kuhusu lugha inayotumika mahakamani, kwa sababu lugha inaweza kuwa ni kikwazo cha upatikanaji wa haki. Umuhimu wa lugha ya Kiswahili katika shughuli za utoaji haki zimezungumzwa sana hivi karibuni, na hapa ningependa kumtaja Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Katiba na Sheria, ambaye amekuja na msukumo mpya wa kutaka lugha ya Kiswahili itumike. Na katika kufanya tafiti zetu katika kujitayarisha na sherehe za miaka 100 za Mahakama Kuu, tulipata bahati ya kutembelea nyaraka za taifa. Nyaraka za taifa ni sehemu muhimu sana kama unataka kurejea historia ya ulikotoka. Na Mheshimiwa Rais amesisitiza kwamba turejee katika historia, na sisi katika miaka 100 mahakama, katika kujitayarisha tumerejea sana katika historia na tumejaribu kutafuta kwa nini Kiswahili hakijaenea sana katika matumizi ya Mahakama Kuu. Tafiti zetu kutoka katika nyaraka zilizoko nyaraka za taifa zinaonyesha kwamba Jaji Mkuu Philip Georges, yeye alikuwa jaji mkuu wa Tanzania kati ya mwaka 1965 na 71. Yeye alitoka nchi ya Trinidad na Tobago. Alikuwa hafahamu Kiswahili, lakini alikuwa ameletwa hapa ili awe jaji mkuu katika nchi ambayo wananchi wake wote walikuwa wanaongea lugha ya Kiswahili. Sasa hawa wenzetu walikuwa na tabia ya kujifunza lugha, tofauti na sisi wa Tanzania huwa hatupendi kujifunza lugha ya Kiswahili, tunasema tunaifahamu. Wao majaji wazungu walikuwa wakichukua somo la Kiswahili chepesi, anapofaulu anafanya Kiswahili kigumu, ndio anaruhusiwa kufanya kazi katika mahakama za mahakimu. Sasa Jaji Georges alipokuja kuwa jaji mkuu hakuwa na bahati ya kufahamu Kiswahili, ila alionyesha bidii ya kujifunza Kiswahili. Anazungumzia kwamba kulikuwa kuna Kiswahili dictionary, kulikuwa kuna kamusi ya maneno ya kisheria ya Kiswahili ambayo yalikuwa ndio mwanzo Wa kuhakikisha kwamba taratibu za Kiswahili au lugha ya Kiswahili inatumika zaidi katika shughuli hata za kimahakama. Kwa bahati mbaya, juhudi kama hizo huwa zinapotea na huwa tunaacha. Vile vile katika utafiti wetu tumegundua vile vile swala la Kiswahili lilikuwa limezungumzwa sana katika bunge la mkoloni. Katika bunge la mkoloni kulikuwa kuna maswali yanaulizwa sana kuhusu matumizi ya lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 1954, gavana wa Tanganyika wakati huo aliulizwa swali, kwa nini Kiswahili kisitumike katika baraza la kutunga sheria au LegCo? Naye akajibu kwamba Kiswahili kilikuwa kinaruhusiwa kama lugha ya pili, lakini lazima spika au mwenyekiti wa kikao cha bunge ni lazima umuombe ndio aridhie. Kwa hiyo kulikuwa kuna ugumu huo wakati wa ukoloni, lakini tayari walikuwa wanatambua umuhimu wa Kiswahili kutumika katika shughuli za bungeni. Mwaka 1962 mwezi Julai, katika hilo lilikuwa ni bunge la sasa, tayari tumeshakuwa nchi huru kabla ya kuwa jamhuri. Katika bunge la nchi huru maswali kadhaa yaliulizwa. Kuna mbunge mmoja nadhani alikuwa mzungu anaitwa Louis Paul Dantes, aliuliza ni lini, ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 1962, alisema kwa nini, ni lini Kiswahili kitakuwa lugha ya taifa? Alimuuliza waziri wa elimu, na swali likajibiwa na waziri wa elimu akasema kwamba kuna kamati imeundwa na ripoti yake pamoja na mapendekezo bado yanafanyiwa kazi. Sasa ni vizuri sisi ambao tunataka kusoma historia ya Kiswahili ni lazima turejee katika kumbukumbu za nyaraka za taifa ili tuweze kuona wenzetu walifikia wapi na sisi tunaweza kwenda wapi katika lugha ya Kiswahili. Vile vile mwezi wa 10 mwaka 61 kulikuwa kuna mbunge kutoka Singida anaitwa Kundia, aliuliza swali namba 597. Yeye aliuliza, kwa kuwa wananchi wengi Tanganyika wanapenda kufahamu sheria zilizokuwa zinatungwa na bunge, na kwa bahati mbaya sheria zote zilikuwa zinatungwa kwa Kiingereza. Aliuliza ni kwa nini, ni lini waziri wa sheria wakati huo atafanya utaratibu wa kutafsiri lugha ya sheria iwe lugha ya Kiingereza. Na waziri alijibu kwamba walikuwa wanazuiwa na upungufu wa fedha na wakati huo watumishi walikuwa ni wachache, lakini akasema kwamba kadri watumishi watakavyoongezeka, lugha ya sheria, sheria zote zitatungwa katika lugha ya Kiswahili kwa sababu watakuwa na uwezo wa kuzitafsiri. Vile vile kulikuwa kuna swali liliulizwa ni kwa namna gani watafanya nini wakati huo, na walijibiwa kwamba utaratibu utawekwa kwamba wakati mswada unafikishwa bungeni, zile sababu zitakuwa katika lugha ya Kiingereza na vile vile katika lugha ya Kiswahili ili wananchi waweze kufahamu Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili ni jambo ambalo linawezekana na tayari tumeshakubaliana na Mheshimiwa Waziri kwamba linahitaji kufanyiwa kazi ya kina, sio jambo la kuingilia haraka haraka. Tutaanzia pale kamati ilivyoishia, na dalili zinaonyesha kwamba kulikuwa kuna kamati mbili ziliundwa mwaka 61 ambayo iliundwa na waziri wa elimu wakati huo kuhusu kutayarisha kamusi ya lugha ya Kiingereza, kamusi ya sheria, kutafsiri sheria na dhana mbalimbali ambazo zilikuwa katika lugha ya Kiingereza ziwe katika lugha ya Kiswahili. Hiyo kamati ilifanya kazi, lakini hatujui matunda yake yalifikia wapi. Vile vile mwaka 1963 waziri wa sheria wakati huo Amri Abeid vile vile aliunda kamati Ambayo ilianza kutayarisha Swahili Law Dictionary ili mradi kuwe na msingi wa Kiswahili kutumika kama lugha ya sheria. Sasa kwa bahati mbaya juhudi hizi huwa zinaanza kwa nguvu, lakini baadaye zinapotea. Ni matumaini yangu na jinsi nilivyomuona Mheshimiwa Waziri alivyo, hizi juhudi hazitafifia na zitashika kasi ya kuweza kufika mbali zaidi. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ningependa kuchukua fursa hii kukukaribisha uweze kutoa nasaha zako na vile vile kufungua rasmi maonyesho yetu. Nakukaribisha sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.